Yalikuwa yamejificha sasa naona yamefichuka. Sasa mwanadada Kajala baada tu ya kuachana na msanii Harmonize, unaambiwa aliweza kupata mpenzi mpya ambaye mpenzi huyo alikuwa ni aina ya mzungu, na huyo mzungu ndiye mtu ambaye alikuwa akimpa kiburi kikubwa mwanadada Kajala, na mpaka hivi juzi kati msanii Harmonize alipokuwa akiomba msamaha ili mradi tu Kajala aweze kurudiana naye, basi Kajala alikuwa anatia jeuri kwa sababu anaamini kuwa kuna mtu ambaye anafanya yale yote ambayo Harmonize alikuwa akimfanyia hapo nyuma, na hivyo hakuona haja ya kurudiana na msanii Harmonize. Lakini anaonekana kuanza kujutia kwa sababu mahusiano yake na huyo mzungu unaambiwa tayari yamekwisha vunjika. Na Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app ameweza kuthibitisha swala hilo na kusema kuwa Kajala ameachika na mzungu wake. Sasa hilo swala limeweza kuwashangaza sana watu wengi na kuweza kumfikiria mwanadada Kajala huwa ana bahati gani, na sababu kubwa ambayo imemsababisha yeye pamoja na mzungu kuachana, sababu kubwa unaambiwa ni msanii Harmonize. Kajala hivi juzi kati tumeona akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia akiwa anamwimbia nyimbo nyingi sana msanii Harmonize. Sasa huyo mzungu baada ya kuona drama nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha Kajala pamoja na Harmonize, unaambiwa huyo mzungu akakasirika na kuchukia, lakini akaamua kabisa kuachana na mwanadada Kajala. Sasa hivi Kajala mambo yake ni magumu, kwani mzungu huyo ndiye alikuwa anafanya vitu vyote, alikuwa analipa bili ya nyumba, lakini alikuwa akimlisha Kajala kila kitu ambacho Kajala anavimba nacho kwenye mitandao ya kijamii, basi huyo mzungu ndiye alikuwa analipa kila kitu. Sasa swala kubwa wa mashabiki wengi sana wameinuka wanamzomea Kajala na kusema kuwa ni dada ambaye amekuwa mara nyingi anatumika na wanaume wengi na kuachika, na isivyo kawaida, angalia hata umri wake umekwenda, yeye anaendelea kuhangaika na vijana wadogo wadogo. Watu wengi sana mashabiki ambao wanamshabikia Harmonize wametokea kufurahishwa sana na kitendo cha Kajala kuachika, kwa sababu Harmonize baada ya kuachwa na Posh Queen, basi Kajala amejitokeza kwenye mitandao ya kijamii akiwa anamwimbia nyimbo nyingi sana ambazo nyimbo hizo zilikuwa zikimlenga moja kwa moja msanii Harmonize, na Harmonize aliamua kuvumilia, hakujibu neno hata moja. Sasa baada tu ya siku ya leo Mange Kimambi kuanika wazi kuwa Kajala ameweza kuachika, basi swala hilo limeweza kuwafurahisha sana watu ambao wanamshabikia msanii Harmonize, kwani baada tu ya Harmonize kuachika na Posh Queen, Kajala alimcheka sana kwenye mitandao ya kijamii na kujinadi kuwa hawezi kurudiana naye, lakini pia hata akimtuma nani hawezi kabisa kumsamehe na anaendelea na maisha yake na mzungu wake. Sasa siku ya leo ameamua kuanika wazi Mange Kimambi kuwa Kajala amekwisha achika na mzungu wake. Sasa watu wengi wametokea kumzomea Kajala kwenye mitandao ya kijamii na kumwambia kiko wapi sasa alichokuwa akikiringia mzungu wake, tayari amekwisha mbwaga. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.